Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN leo, ikiwa ni siku ambayo tumekuandalia taarifa kuhusiana na kina mama wajawazito katika kaunti ya Samburu ambao wako radhi kujifungulia nyumbani kuliko kwenda hospitalini. Ni mojawapo ya taarifa tulizokuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo. Mwenyekiti wa CIC aikosoa hatua ya kutaka kuirekebisha katiba na kuwapa wabunge usimamizi wa fedha zaidi.
Sisi Samburu hajui hospitali sana.
Manyata zatumika kama vituo vya kujifungulia kina mama huko Samburu.
Masharti ambayo NACADA inataka kutuwekea sisi wauzaji wa miraa itatuadhiri sana, na tena pia itaathiri hata wakulima wa miraa.
Wakulima na hata waraibu wa miraa watoa hisia zao kuhusiana na pendekezo la NACADA la kudhibiti muda wa ulaji miraa. Na michezoni, hatimaye klabu ya KCB yapata ushindi kwenye ligi ya KPL. Karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Tume ya utekelezaji katiba CIC imelikosoa bunge la taifa kwa kuanzisha mpango wa kuwapa wabunge mamlaka ya kusimamia fedha za usawazishaji almaarufu kama Equalization Fund, fedha ambazo baraza la magavana lilitangaza kama mojawapo ya hoja 10 wanazopigania katika azimio lao la kura ya maamuzi. Huku mchakato wa ni nani anayepaswa kusimamia pesa hizo, muungano wa CORD unatazamiwa kuanzisha shughuli ya kukusanya saini milioni 1 hapo kesho katika safari yao ya kuandaa kura ya maamuzi. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya magavana kulalamikia njama ya kunyima fursa ya kusimamia fedha za usawazishaji almaarufu Equalization Fund, tume ya utekelezaji wa katiba CIC imejitosa katika ngoma hiyo kutoa mwelekeo na kuwasuta wabunge kwa ujumla. CIC inashikilia msimamo kuwa bunge la taifa halina uwezo wa kubadilisha sheria ili fedha hizo zisimamiwe na wabunge kama ilivyo na fedha za maeneo bunge CDF.
If you listen to the debate in the House, even though the amendment does not specifically talk about CDF, it is very clear that the intention is to actually manage it through the CDF framework.
Tume hiyo sasa inataka bunge la seneti kulinda ugatuzi kwa kutupilia mbali kubadilishwa kwa kipengee hicho cha 204 cha katiba. Miongoni mwa hoja 10 ambazo baraza la magavana limelalamikia ni njama ya bunge kutaka kusimamia fedha hizo na kuzua tofauti kati ya serikali za kaunti na ile ya taifa.
Creating a new financing and expenditure framework impacting devolved funds. The amendments will affect the principles of devolution and interfere with the financing structures of devolution.
Kutokana na hili, masuala ya kura ya maoni yamekuwa kigonga vichwa vya habari. Muungano wa CORD umependekeza kuongezwa kwa fedha za serikali za kaunti unaotazamiwa kuanzisha shughuli ya kukusanya saini milioni 1 katika safari yake ya kuandaa kura ya maamuzi.
Pitisha katiba mwaka wa 2010. Hizo ni miaka 4 ambazo zimepita mpaka wa leo. Kwa hivyo hiyo ni muda mrefu ya kutosha ya kujua pale ambayo viatu hizi zinafinya.
Kinara wa CORD ametaja hatua ya magavana kujiondoa kama ya kibinafsi pamoja na kudai kuwa madai ya vitisho kwa baadhi ya magavana kujiondoa hayatazaa matunda.
Ati jiondoe, jiondoe, jiondoe. Hata kama mtu mmoja wawili wanajiondoa, hiyo haiwezi kuzoea hii.
Hapo awali magavana wa chama cha TNA walijiondoa kwa kura ya maamuzi inayoongozwa na baraza la magavana, lakini kitumbua huenda kaingia mchanga wikendi hii wakati wawakilishi wa serikali za kaunti watakapokutana kutoa kauli yao iwapo watashiriki katika kura ya maoni au la. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Katika sehemu nyingi za mashinani, huduma za afya zimekuwa nadra, huku akina mama wajawazito wakilazimika kujifungua nyumbani. Lakini huko Samburu, wanawake wengi hujifungua nyumbani kwa kupenda kwao, hata baada ya hospitali kujengwa karibu nao. Hii imeshinikiza maafisa wa afya kuwajengea manyata za kujifungulia wakiwa na usaidizi wa maafisa wa afya. Agnes Penda na taarifa kamili ya changamoto za uzazi katika kaunti ya Samburu.
Josephine Nasuneli akifanya kazi aliyoizoea hapa Basaloi, Samburu. Huyu ni mteja wake wa kwanza hii leo, Elizabeth Nokuta aliye na ujauzito wa miezi 6. Kwa kawaida mkunga huyu angemfuata nyumbani kwake, lakini leo anamhudumia katika kijumba hiki karibu na yeye. Ni mojawapo ya manyata zilizojengwa kwa wanawake kwa lengo la kuonana na maafisa wa afya. Vijumba hivi vilijengwa baada ya wengi kususia kujifungua hospitalini.
Sisi Samburu hajui hospitali sana.
Wamama wengi wale wa Manyatta walisema hawataki kuzalia hapa kwa sababu ni baridi na tena hawataki kupanda hiyo kitanda ya juu. So tukasema tu modify, tujenge hiyo.
Njia za kujifungua kama vile kulala kwenye kitanda kama ifanyikavyo hospitalini ni kinyume na tamaduni za Wasamburu. Wenyeji wa hapa wakizoea kujifungua wakiinama. Lakini zaidi ni kuwa mila na desturi zimewaruhusu tu kuzalia nyumbani wakiwa na wakunga.
Mimi sitaki maneno hospitali kwa sababu mi hataki mama anapasua kutoka mtoto yangu ya kwanza kuona mama ati anapasua hapa tumbo.
Hofu kuu ni kuwa huenda akafanyiwa upasuaji hospitalini, na matokeo ya hali hii ni vifo vya wanawake na watoto wakati wa uzazi.
Kama nakufa basi weka kaburi.
Hawajaweza kulipia huduma za ambulansi inayochukua kutoka majumbani, kando na barabara zikiwa mbaya katika sehemu hizi, kinyume na tamaduni ambapo hakuna njia zifaazo kimatibabu kuzuia maafa. Elezwa jinsi mwanamke anavyosaidiwa wakati anaposhindwa na uzazi na kuvuja damu kupita kiasi.
Ng'ombe itadungwa hapa, lakini ng'ombe hawezi kufa. Utawekewa hii, alafu saa ile bado tu inatoka kwa ng'ombe, unawekewa uchike, ukunywe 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 mpaka ushibe.
So inatoka kwa ng'ombe ikiingia kwako?
Inatoka kwa ng'ombe inaingia kwako.
Ndiposa maafisa wa afya na washikadau kama wakfu wa M-Pesa na Amref wakaamua kujenga manyata hizo. Ni mahali ambapo wengi wameonelea heri kuliko hospitalini, nyumba zenyewe zikifanana na manyata zao, na mahali ambapo madaktari na wauguzi wataweza kuwahudumia wakijisikia wako nyumbani.
Iko mila, huwezi immediately wakati unazaa huwezi weka mtoto kwa matiti. Sasa akikuja hapa ameavoid hiyo mila, lakini akizalia nyumbani itakaa kama akizaa saa hii mpaka kesho morning.
Na hata endapo itabidi kufanyiwa upasuaji, basi inakuwa rahisi kufikishwa hospitalini. Japo taswira katika hospitali za huku ni tofauti na manyata, ukiwa na vitanda vya kutosha na vifaa vifaavyo, ni kinaya kuwa ni wachache mno wanaofika hospitalini.
Many of them are accessible to the maternity services. It's about 60% are access, though they are not utilizing the services.
Ikiwa tumaini la wahudumu wa afya na wenye miradi hii kwa katika muda hivi karibuni watakubali kufika hospitalini na kujifungua salama, huku juhudi zikifanyika kuweka manyata hizo katika maeneo jirani kama Suguta Marmar na kuendelea kuhamasisha wananchi wengi zaidi. Agnes Penda, KTN Leo.
Huyo mama amenifurahisha akisema kuwa hata mama anapojifungua na anavuja damu anakunywa ya ng'ombe na inarudi mwilini. Tukikwengineko, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 14 ana tatizo la kwenda haja kubwa kutokana na ugonjwa wa utumbo kuziba alioupata akiwa na umri wa siku 4 pekee. Upasuaji aliofanyiwa wakati huo haukufua dafu na sasa anaishi na mahangaiko. Lofty Matambo anaarifu.
Tabasamu hili lisikuhadae kwamba kila kitu kishwari. Kijana Morgan aliye na umri wa miaka 14 hana uwezo wa kupata haja kubwa kwa njia inayofaa, bali yake ni kutumia tumbo. Mamake anadai kumzaa vyema katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, na baada ya siku 3 daktari akatambua kuwa Morgan alikuwa amefura tumbo, akamshauri afanyiwe uchunguzi zaidi. Na hapo kibarua cha kumhangaikia Morgan kila siku kikaanza kumwandaa mamake.
Sasa ikawa nampeleka daily after a month Kenyatta, after a month Kenyatta. Alipomaliza almost 8 years, ikawa sasa nimeishiwa, sina nini, tukakaa nyumbani.
Morgan has this condition that is called Asperger's disease. It's a condition that develops during fetal development.
Morgan yuko darasa la 6 sasa, na fauka ya yeye kuwa mwerevu darasani, mamake anadai unyanyapaa kutoka kwa vijana wa rika lake umekuwa mwiba mkuu maishani mwake.
Maana choo ikitoka, ile harufu ianze kumtoka, anakuwa desperate.
Kutokana na familia hii kutojiweza kifedha, mamake Morgan amesalia kutumia leso kumfunga tumboni, kwani mfuko mahususi wa shughuli hii hugharimu shilingi 900.
Might need an operation again so that we can have now what we call anastomosis, where the part that of the colon that is working is joined to the rectum.
Hata hivyo, ushauri wa Daktari Faith utasalia hivyo tu hadi pale msamaria mwema atakapojitokeza na kumsaidia kijana Morgan. Lofty Matambo, KTN Leo.
Mtazamaji, tunaomba radhi kuwa taarifa hiyo ilikuwa na picha za kusumbua. Watu zaidi ya 700 wameuawa nchini Sudan Kusini kwenye mapigano mapya ambayo yamesababishwa na uhasama baina ya rais wa taifa hilo Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar. Juhudi za kubuni serikali ya mseto hazijafaulu licha ya makataa yaliyowekwa kufikia kikomo. Mwanahabari wetu Zubeida Koome amerejea kutoka nchini Sudan Kusini ambako alibaini kuwa Machar amekataa pendekezo la kupewa nafasi mpya ya makamu wa rais wa pili chini ya serikali ya Kiir. Kwa sasa tunakudokezea tu mahojiano aliyofanya Zubeida na Rais Salva Kiir ambayo tutakuletea kwa ukamilifu hapo kesho kwenye taarifa zetu za KTN Leo Wikendi na KTN Weekend Prime.
The rebel leader, I think, went to Nairobi to meet President Uhuru, and whatever advices that were given to him by President Uhuru never changed him. He joined forces with Khartoum. So he was given arms and ammunition by Khartoum to come and fight us. And Khartoum was fighting us on the other side. His arrest cannot come in at the time when we are talking. I cannot just ask for his arrest. We can talk until when we bring peace. And it is the people who can account him later on for the number of people he has killed.
Mtazamaji, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usiokuwa mrefu. Kwanza tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ongoka. Ongoka ni kitendo cha mtu kuwa na tabia nzuri. Mfano katika sentensi, tangu aanze kuhudhuria ibada siku hizi ameongoka na kubadili mienendo yake ya hapo awali.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena. Wakulima wa miraa huko Meru wameghadhabishwa na uamuzi wa mamlaka ya kampeni ya kitaifa dhidi ya madawa ya kulevya NACADA kuwa huenda ikapitisha sheria ya utumizi wa mmea huo na kuwapimia watumizi wake saa za utumizi. Lakini wakulima hao wanaonekana kutofurahishwa na hatua hiyo, wakidai kuwa ni njia ya kupunguza mapato yao. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Ni mmea unaoenziwa Meru na kwa wakazi wa eneo hilo, mmea wenye thamani kubwa. Lakini kwa muda wakulima wa mmea huu wamekumbwa na panda shuka tele. Mwanzo ilikuwa ni serikali ya Uingereza kusitisha usafirishaji wa mmea huo nchini humo, jambo ambalo liliwatia wakulima pamoja na serikali ya Kenya tumbo joto. Mambo huenda yakawa mabaya zaidi kwa wakulima na wafanyabiashara wa miraa iwapo mamlaka ya kitaifa dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya NACADA itapitisha sheria ya kudhibiti muda wa matumizi ya mmea huo. Mkurugenzi wa mamlaka hiyo Mohamed Fazul amesema kuwa ipo sheria itakayowakadiria walaji wa miraa muda wa uraibu huu, nao ni kuanzia saa 11 jioni hadi saa 4 usiku.
Miraa inakuliwa na watu wanaosafiri wakati wa mchana na inakuliwa na wakati wowote wa mchana wa usiku na watu ambao wanatumia hiki.
Ati mambo ya masaa, hatutaki mambo ya masaa, hatutaki mambo ya kuwekewa ati curfew kwa miraa yetu, hatutaki sheria yote kwa miraa yetu.
Swala hilo lilizua mjadala na malalamishi tele kutoka kwa wauzaji wa miraa huko Meru, wakidai kuwa sheria hiyo itadidimiza ukulima wa mmea huo ambao ni tegemeo la eneo hilo.
Miraa ndio uchumi mkubwa wa Meru, ndio tunategemea hapa Meru. Hatuwezi.
Sio wakulima pekee waliolalama, bali pia wauzaji wa njugu karanga wanadai kuwa mauzo yao huenda sambamba na ulaji wa miraa.
Sasa awache tuuse karanga na miraa iendesani, watoto apate njia ya kusoma, aongeze taifa.
Wakulima hao sasa wanaitaka NACADA kutotekeleza sheria hiyo, kwani wataathirika pakubwa kimapato, hasa baada ya Uingereza kupiga marufuku uuzaji wa miraa nchini humo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Viongozi wa msururu wa taifa wa wachezaji saba kila upande KCB watafungua kampeni yao dhidi ya timu ya chuo kikuu cha Catholic pale mkondo wa tatu wa msururu huo utakapong'oa nanga katika uwanja wa Mombasa Sports Club hapo kesho. Wenyeji Mombasa Sports Club watashiriki mashindano wakiwa na matumaini ya kujikomboa baada ya kuandikisha matokeo duni kwenye mkondo wa Kabeberi.
Matayarisho ya makala ya tatu ya msururu wa taifa wa raga wachezaji saba kila upande yanaendelea katika uwanja wa Mombasa Sports Club. Timu ya Mombasa Sports Club kwa upande mwingine ina matumaini kuwa na mashabiki wengi watakaojitokeza na kuwasaidia kuandikisha matokeo ya kuridhisha.
Mwaka huu nimehakikisha kwamba nimewatayarisha vizuri.
Timu hiyo ilishushwa ngazi hadi daraja la pili baada ya kuandikisha matokeo duni katika mkondo wa kwanza wa Kabeberi jijini Nairobi. Wenyeji Mombasa Sports Club watafungua kampeni yao dhidi ya timu ya Taita Taveta kabla ya kumenyana na Dar Leopards na Homa Bay Sevens.
So our main progress, ile kitu tunataka ni kwamba tufike finals na tuchukue.
Watetezi wa msururu wa taifa KCB wanatarajiwa kutoa upinzani mkali mashindano yatakapong'oa nanga hapo kesho. Wanabenki hao wamo kileleni mwa jedwali la ligi kwa alama 44 baada ya ushindi wao wa mkondo wa Kabeberi Sevens na Dala Sevens mjini Kisumu. Watacheza mechi yao ya kwanza dhidi ya chuo kikuu cha Catholic. Homeboys ambao ni wa pili kwenye msimamo watakuwa na matumaini ya kukwea nafasi yao kwenye jedwali. Homeboys iko kwenye kundi B kando na Lunch Bar Queens, Thika na Kisumu. Jumla ya timu 36 zitashiriki kwenye mchuano huo. Makala ya tatu ya msururu wa raga wachezaji saba kila upande ambayo yatafanyika hapa katika uwanja huu wa Mombasa Sports Club yanatarajiwa kuwa na upinzani mkali, huku mashabiki wengi kutoka jiji la Mombasa wakitarajiwa kujitokeza. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Everton hawatakuwa na wachezaji watatu katika mechi yao na Arsenal hapo kesho, kwani watatu hao wanauguza majeraha. Wakati huo huo, nahodha wa Arsenal Mikel Arteta atakuwa shabiki hapo kesho, kwani pia yeye anauguza jeraha. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.